Asubuhi mke wangu.
Salama mme wangu, umeamkaje?
Naamka salama, sema na uchovu uchovu.
Ah, pole, mimi ndo nafagia fagia hapa.
Ila
Hasira za nini tena asubuhi asubuhi?
njoo kwanza ukaya.
Ah, wewe naye umeshaanza, mwenzo nafagia. Ah, haya niambie.
Da, yaani hasira kwa maana kwa kitu nilichokisikia mpaka sina amani sasa.
Mm. Ah, ah.
Kweli hao ni wewe kama wewe ndio umeyafanya hayo kweli, yani inaniumiza sana. Yaani sijapenda na
Yaani kila nikiwaza sipati jibu. Sasa kuona wewe mume wangu migogo.
sasa unaniambiaje mimi wakati maneno ambayo nimeyapewa taarifa?
Ah, ah. Nakuuliza kwa sababu mpaka umeyachukua umeyaleta hapa kwamba umeamini. Mimi gogo ndo nikuulize wewe.
Kwa sababu mimi nimeletewa taarifa, wewe sio gogo, wewe ni mke wangu, ni mke wangu ambaye nimekuoa. Sasa nikisema wewe gogo nakosea, lakini wale kule wamesema wewe gogo, yaani maanake wewe unakitembeza kila mahali.
Na umeamini mimi gogo.
Kwa hiyo nimekuja kukuuliza nini sasa?
Sawa. Ndo nishakwambia mimi sitoki nao, sina mahusiano nao, au watu mimi ni mashemeji zangu ninawaheshimu kama ninavyokuheshimu wewe.
Kwa hiyo tembee nao.
Ehe, niletee ushahidi hapa kwamba nimekuona sehemu fulani au video hii hapa au na mahusiano nao, hapo sawa. Lakini TV hivi maneno eti ninatoka nao na mahusiano nao, hicho kitu hamna babangu.
Basi sawa, mke wangu, mimi ngoja niende kazini, ila nikukute usitoke hapa ndani.
Mm. Mi nipo, nipo babangu, nipo hapa nafanya fanya zangu viusafi, nipike chai.
Wewe andaa, fanya usafi, andaa chakula, mimi nikirudi na kuja kula.
Haya babangu, kazi njema eh.
Sawa.
Haya, usisikize maneno ya watu eh. Haya, mi ngoja nifagie zangu.
Basi sawa, mke wangu, basi mimi nenda kazini.
Haya mume wangu, safari njema eh. Haya baba.
Alafu serikali kanidanganya. Sasa mbona kama na aya. Kazi yangu naifanya vizuri sana sasa hivi.
Hmm. Mbona ili balaa? Ah, huyu mwanaume sijui kajuaje kana mchiti mimi. Ah, hiki kimbembe hichi shagundulika, aibu. Hmm.
Baby. Ah, mpenzi. Baby. Kipenzi. Baby.
Ah, uwe nini bwana? Baby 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 kitu gani? Ah,
Shida nini? Maanake tangu tangu asubuhi na simu napiga upokei, SMS ujibu.
ah, hebu niache bwana. Ah,
Shida nini mpenzi wangu?
wewe unataka nini kwani? Mume wangu kanichanganya, wewe naye unakuja hapo unanichanganya baby baby kitu gani? Eh, hebu niacheni bwana nipumue mwenzenu. Ah, hebu niache.
Kwani shida nini? Eh? Ah,
Wewe nenda baadaye nenda.
hamna bwana, lazima uniambie shida nini? Maanake
Wewe bwana, ah, si nimekwambia nenda, kwa nini unielewi? Nenda, nenda, nenda. Nenda kwa mkeo, mimi niache. Nina mume wangu kanivuruga, nawe nenda kwa mkeo.
sawa basi. Mwenye kama mwenye mke wangu alikutoka kanivuruga asubuhi kanichanganya, ndio maana nimekuja kwako.
Nenda kwa mkeo mkayamalize, na mimi namsubiri mume wangu aje hapa tuyamalize. Kila mtu ana shida zake, kwa hiyo nenda. Ukiwa sawa, nikiwa sawa, tutakutana, tutaendelea na mambo yetu. Mimi niache saa hizi.
Ah,
Nenda bwana wewe, mbona king'ang'a? Ah, ah, nenda safari nje.
kwa baadaye baadaye nije
Eh, baadaye njoo. Njoo eh, ah, nenda mpenzi wangu.
nikisi.
Eh, nakupenda. Eh, mchogo ule.
Ti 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 ti
Huyo huyo toto huyo.
ti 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 ti.
Mm.
Ah, baby baby.
Mama baba.
Mampenzi vipi? Mbona hivyo?
Mimi ni malaya mimi.
Mara nini sasa?
Ah, hebu nipishe kwanza.
Au hujasema vipi kwa nini shida jamani? Kwani kuna shida gani? Kwanza mtoto wa nani kwanza wewe?
Nipishe na wali. Sio kwangu. Naona mbona mimi sina kizazi.
Mtoto wa kwako? Sio na kizazi, mbona mfika mbali jamani?
Ah, niache bwana, mwanangu ana njaa.
Subiri kwanza sasa. Subiri kwanza nataka nimpe mtoto hapa hela soda jamani, vipi?
Mm. Kwa hiyo gani ulizonazo wewe kumpa mwanangu hela ya soda?
Kwani kitu kidogo, si kitu kidogo kwangu hicho au nijue?
Ah, ziko wapi tuzione zoe?
Umenisawa.
Ziko wapi tuzione?
Kwa sasa hivi mbona sikuoni?
Mi nipo, hela kwanza.
Upo wapi? Hela kitu kidogo, sasa hela tu.
Hela kwanza kwanza.
Unataka shilingi ngapi? Shika hivi. Hapa 5,000 ya kwako, usicheke sana, sasa mbona acheke?
Subiri basi na mpenzi.
Si anza. Hii hapa ya kwako.
Subiri kwanza niangalie kweli nzima, sio zile za.
Alafu hii una hela nzima hizi hapo ni juu ni sawa, utakuwa umenisahau. Alafu hii hapa ya mtoto. Upo na mtoto mzuri.
Mm.
Sasa simpe mtoto kabisa.
Ah, shika mwanangu, baba kakupa huyu baba eh.
Kwa sasa uenda wapi? Kwa enda wapi?
Nenda hapo mpenzi wangu.
Uso mtoto wangu huyo.
Huyu naye.
Nini? Maana kachukua nywele zangu kabisa.
Sio kwako. Ah, wako wako bwana.
Kwa kwangu.
Eh, wako wako.
Kwa wapi?
Basi baadaye tutaonana. Ngoja niende nikampe mtoto kula.
Wana- Nyumbani huku huku.
Hmm? Ah, huku nimetoka mishemishe zangu, naenda huku.
Mbona nichanganya? Mishemi zako wapi huku unaenda wapi wewe?
Ah, hapo tu juu naenda gengeni mara moja kuchukua chukua vitu.
Wewe vipi tena?
Nishike.
Kakako nani?
Ili mbea hili jana umezima.
Toka sio au nikokotee mawe.
Aya, hapo unafanya nini kwenye hiyo miba? Unafanya kuni gani?
Toka bana hapa.
Kwenda umbea tu,
Yamekushinda
ndio maana unenepi.
wewe. Kwa tuondoke simkusindikiza.
Twende.
Napata mbebe mtoto basi.
Ah, nenda kwa baba eh?
Ah, maichuno jamani nini?
Ah, mtoto hakutaki.
Ah, mtoto.
Mbona hakutaki? Mm. Haya basi.
Ah, tuondoke.
Huyu baba usilie.
Kwa hiyo vipi? Baba yake hata kuniona.
Ndio hivyo.
Kwanza kali ni hivi ndugu,
Ah, wewe umekuja ndugu yangu.
kama kaa lakini
Ah, wewe acha tu. Unajua ile juzi jana si nilikwambia unajua? Yule demu ule wa Kevi. Mimi si nilikwambia napiga.
Eh.
Una habari?
Habari nayo tulikutana, uliniambia mwenyewe.
Sasa issue je inakuja wapi? Jao mwanangu.
Jina lake
Umeona? Jana ile tulipoachana tu pale. Nafika mbele nimekutana na bwana wake kanijia na panga na
bwana wake Kevi huyo huyo.
na sijui hata taarifa kazipata wapi.
Ehe, sikia. Baba ndo maana anajeuri. Jua sababu gani jao ndo maana anajeuri bwana. Sasa nimetoka nimekutana nao hapo nyuma.
Eh.
Ah, ndugu yangu yupo na mshikaji fulani yule nani Arafati. Tunampata yule.
Acha.
Tunakaa naye kijiweni.
Mamtu wangu mimi.
Tunakaa ha? Nyumbangu mimi siongei sana kwa sababu nikutana anampa hela. Yaani mwangu hadi wa kwanza wamenifukuza waliponiona. Wakaona kama vile nitapeleka taarifa sijui.
Acha bwana. Wanakuwa na mbea mbea, kumbe wala wanakosea wapumbavu.
Sasa mimi nishaona sana mwangu nimewakuta hapo nyuma wanapeana hela mjomba. Yule huyo demu wake Kevi huyo.
Da,
Kashika zake mtoto wake mwenyewe eti wanaanza kudanganyana nao mtoto wangu amempa hela ya 5,000 dadi yangu mimi 5,000 singeenda kunywa soda. Na kiu jua kali nimetoka mbali yule.
da kweli jao. Yaani mchepuko wangu naye ana mchepuko.
Ana mchepuko. Alafu usikute naye mchepuko naye ana mchepuko.
Ah,
Kwa hiyo ndo mchepuko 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 yani, si unaelewa hiyo. Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu nimekutana nao.
yaani bora nitulie na mke wangu tu ndugu yangu.
Shemu.
Ah, bora nitulie na mke wangu mchana bora.
Shemu mstaarabu au ndo kama yule.
Mimi shemeji yako mstaarabu nadhani unamjua mstaarabu katulia yuko hivi straight.
Sasa mwanangu kuna sehemu nafika hapo bondeni pale. Ile kwenye frame la mikopo pale.
Eh.
Mimi nina shida mwanangu, nataka nifunge biashara yangu. Sasa sijui itaenda, maana biashara yenyewe biashara gani unajua? Nataka nifungue na nataka nikikimeza pale road pale niweke zangu karanga. Tunaelewa.
Ah, kaanga eka sio mambo ya starter wanaume.
Si hata nikikopa 50,000 simtaji kabisa.
Wanakupa imani zamana tutaweka zamana kitu kubwa kikubwa.
Si mtanisupport wa siku moja moja nini?
Hivyo hivyo sisi ndio tunakusupport. Ila mwanamke anataka kusupport kaanga.
Au sio?
Kwa acha mimi nikukimbia, shanivuruga mwanangu.
Bali basi ngoja mimi nichilichili kidogo hapa nibaki kama dakika 2 hivi vile. Anataka nitoe simu mwanangu.
Ah, baridi. Ah, nikajua maokoto.
Maokoto kati nimekosa maokoto hapo nyuma tu agana na bibi ni 5,000 mwanangu.
Basi kuacha mimi nikukimbie.
Haina noma mwanangu.
Kudadeki huyu wifi anisaliti mimi huyu.